Si tena. Mwanzo niliamini haya mapenzi ndo furaha yangu, sikujua kuna vingi nimevikosa, nisingehangaika nayo. Sawa, nimekubali, nimekubali, ishini wenyewe, wenye nyumba na magari, nimekubali, ishini wenyewe. Siwezi sema wai umaskini wangu wangu ndo unaniponza. Umaskini wangu. Sawa, nimekubali, nimekubali, ishini wenyewe, wenye nyumba na magari, nimekubali, ishini wenyewe. Siwezi sema wai umaskini wangu wangu ndo unaniponza.
Ah, shilingi ngapi? 500 dumu moja basi.
Ah, wewe 200 na 200 tu hapa.
Nadhani ya bombani sio ya kisimani dada.
Ah, we 200.
Pesi tena. Mwanzo niliamini haya mapenzi ndo furaha yangu, sikujua kuna vingi nimevikosa, nisingehangaika nayo. Sawa, nimekubali, nimekubali, ishini wenyewe, wenye nyumba na magari, nimekubali, ishini wenyewe. Siwezi sema wai umaskini wangu wangu ndo unaniponza. Umaskini wangu.
Dada mwenye shati leupe.
Dharau, yaani watoto wanaleta dharau, yaani lodi ya kwao wanapita. Dogo mwenyewe si huyu hapa huyu tunajua. Oh, huyu dogo mwenyewe ndo huyu mwanangu, bigijeni tuondoke.
Eh, ndio huyu.
Hao ndo wewe twende dogo wangu tunajua. Yaani watoto wanaleta dharau, mimi nakupangilia. Mwenyewe ndo huyu mdogo wangu tuondoke tunajua. Tuondoke mdogo wangu ameleta dharau.
Kikosi kazi.
Nini mabiki nini kama
Tulia, wadogo mnaleta dharau.
nini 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 shida?
Mnaleta dharau. Mnaleta dharau. Geng lako liko. Geng lako liko.
Nini nyie mabiki tena? Tena gani?
Tulia. Tulia. Kabidi tupeleke.
Bata.
Onyesha geng lako.
Cheza bigi hapo leta dharau hapo. Ndio hivyo bigi. Dharau. Wewe Chiba, Chiba, zima ngoma bwana natosha. Ah, hizi hizi.
Atatuonyesha geng lako.
Leta dharau nini?
Unaenda uende.
Sikia sasa. Oh, sikiliza sasa.
Unaenda uende.
Wewe Chiba. Wewe Chiba. Sikia basi nikusikilizie. Mbona kama unaleta hivyo sasa?
Mtoto analeta bencheni watoto
Sikiliza, sikiliza sasa wewe ndio ulipigwa. Sikiliza.
Ndio bangu nina uchungu nayo, ndio bangu nina uchungu nayo, ndio bangu.
Sikiliza, sikiliza wewe Chiba.
Oh.
Dharau. Mimi nimewambia tulieni mtulie.
Idharau. Oh.
Wewe bigi. Wewe bigi Makwala.
Mgonga dogo janja afu umechukua na gari au si?
Nawapeleka.
Unajifanya itikeli wewe.
Njoo niwapeleka na
Sasa mimi nataka unipeleke hapo kamili kwako mwanangu.
Watoto.
heshima na
Watoto. Utaonyesha anakopatia.
Tulia. Njoo.
Leta ngoma dogo janja.
Napola mali au sio?
Peleke kwa hiyo.
Oh, bigi.
Makwale huyu leo mpaka aseme, si unajua watoto wakisumbua hao. Wenzetuni wanangu, si unajua. Wenzetuni watoto wanapiga mbele ya maskani kwa babake zao. Mpaka aseme.
Bila samahani, unataka nini?
Shemela.
Shemeji yako wewe, shemeji yako mchafu kama huyu ambaye ananuka, hebu sogea kwa sisi mchafu mchafu. Tu. Una shida gani?
Acha nicheke mimi.
Kabla ya kwanza nilikuomba samahani.
Kaka kaa kimya, siwezi kutoka na mtu kama huyu ambaye sio type yangu, okay?
We, ndio yupo hivi jamani.
Ah. Muone na sura yake mbaya, ndio kufotaki na mdomo wako kama pazia la leba. Una shida gani na sisi? Alafu nyie ndio vibaka ambao mnatupolaga sisi.
Ndio walipolaga chuo.
Ndio ndo hawa wanaokuja kubomoa manyumbani kwetu, muone na venyewe mchafu ananitia kichefuchefu. Tu.
Na macho yake madogo kama Piriton.
Acha nicheke kwanza. Sema shida yako. Usiendelee kututia nuksi hapa maana mna mikosi watu kama nyinyi.
Ndio maana ninapoanza nimekwambia samahani dada.
Bana ongea unachotaka kuongea.
Sio kila mwanaume anayekusimamisha na nia ya kukutongoza wewe.
Kwa unitongoze wewe type yangu?
Najua mimi sio type yako, ndio maana siwezi kukutongoza.
Unaweza ukanihudumia mimi mpaka unitongoze mimi wewe? Mbwa wewe, sogea huko.
Shoga, au nyota imefifia.
Haijafifia nyota yangu ila huyu tu anatuletea nuksi ndogo ndogo.
Acha nicheke.
Unajua?
Kaka, kila mtu ana stress zake, sema kilichokuleta, okay?
Ni kweli, lakini unajua mimi na shida gani nawe mpaka nikusimamisha?
Bana, hiyo shida yangu mimi hainihusu, hiyo ni it's up to you. Sema kilichokuleta uondoke, maana usinisogelee, maana unanuka kwa hapa, sogea huko. Usinitie cha please.
Ukisema hivyo unakosea kwa sababu nimepishana nawe kule, umeona? Nimepishana nawe kule kama na nia ya kutongoza ningepita toka pale wakati niko pale, lakini nimekufuata.
Sija kwa yani usiseme hilo neno kutongoza kwa sababu wewe sio type yangu. Maana huwezi kunihudumia, okay?
Ah, ndo Shemela niwapishe.
Bana, shemeji yako huyu. Sio shemeji yako, afu unawajua mashemeji zako wenyewe walivyo. Nitembee na mtu mchafu kama huyu anayenuka.
Lakini unanikosea fika kwamba yani nenda nje rudi ndani.
Bana, nakukosea nini? Sema kilichokuleta, usinitilie nuksi na mikosi. Maana nishaona mikosi ishaanzia hapa.
Basi sawa. Sasa nikikwambia kilichonileta utaweza kunisikiliza?
Hebu tumsikilize kwanza.
Kaka, yeye msema kilichokuleta.
Ndio maana nimekuuliza. Nikisema kilichonileta utanisikiliza kama atoka kule unanitukana unafanyaje?
Yaani toka uweze kuweka hapa, yani kila mtu ana mambo yake. Yani wewe mwenyewe una mambo yako, mimi nina mambo yangu. Yaani toka uanze kuongea hapa.
Dada nisikilize.
Yaani ushanipotezea time kubwa sana. Sema kilichokuleta uondoke.
Nisikilize dada. Mara ya kwanza kabisa umeniambia mimi nanuka.
Ndio unanuka, unajionaje?
Hiyo umenisukuma kwa dharau na kejeli. Isitoshe dada.
Kaka, sema kilichokuleta please.
Ngoja tu nikwambie kitu dada yangu. Sio kila king'aacho ni dhahabu, vingine vinapigwa tu najua.
Kaka, sema kilichokuleta, usiongeongee kuongea na mdomo wako mpana huko hapa pazia la leba. Hebu sema kilichokuleta.
Basi nisikilize niongee mimi kilichonileta.
Aya, sema.
Labda pengine nikukusaidia wewe.
Unisaidie nini? Unacho kunisaidia mimi wewe maskini wa kutupwa?
Sawa.
Tukwambia tuna shida na misaada sisi.
Hebu sogea huko. Msaada wako peleka huko.
Sura ngumu.
Basi samahani dada. Ulipokuwa unapita pale ulivyotoka vile, umedondosha hela dadangu. Mimi sikuwa na nia hiyo wala lengo hilo la kukutongoza kama unavyojua wewe, si unafanyaje? Una mafikirio ya kijinga dadangu. Mimi nakuelekeza, na siku nyingine unapokutana na mtu msikilize kwanza ana shida gani. Ulidondosha hela dadangu.
Shoga yangu, kweli nimedondosha hela.
Chukua hela yako.
Asante kaka, maana hii pesa yenyewe ilikuwa ni pesa ya kununulia vitu vya skuli. Asante.
Unaweza kutia huruma, unampenda
Simpendi, lakini watu wenye moyo kama huyu kaka ni wachache sana duniani.
hivi?
Usimfanyie hivyo.
Siku nyingine mtu anapokuita basi jitahidi kumsikiliza.
Sawa kaka, asante.
Achana na fikra za kijinga. Sio kila mtu ana nia mbaya na wewe ya kukutongoza, sio kuharibia maisha. Sio wengine hatuko hivyo.
We, mesali peleka huko kaka.
Shoga yangu, kaa kimya bana, kanisaidia. Afu hii pesa ilikuwa ya skuli ya kununua vitu vya
Wewe niache na
Basi sawa, samanini kwa kuwasumbua.
shuleni. Asante kaka yangu.
Samanini sana kwa usumbufu.
Hizi maiki.
Wewe mtoto wa mama.
Mtoto tu uleta dharau maskani, mlinigonga pale hapo, mimi naishi na nyie sawa tu.
Oa. Wachumba wanakuja mangela.
Eh, wako wapi eh?
Wao na
Wajenge wasomee kesi wewe.
wajange tu achana nao.
Unajua? Haya, amka juu, amka juu. Mimi ninapopigwa pale mlikuwa mnachukulia fresh wewe. Na mkubwa mimi nakuelekeza. Huyu mtoto unajua shuka chini mwanangu, si umefika tunajua.
Nani huyu?
Wewe tulia kina nani hao wewe? Kausha wewe.
Waka mkubwa hapa ndo wenyewe hawa watoto walikuja maskani kunigonga, yani wakanigonga fresh. Yani wamechukulia baridi tu wakijua mimi mnyonge, si unajua ile Bigi Makwale.
Au sio?
Mimi ndo nakuelekeza, si unajua. Mwashie bigi bigi hapo.
Au penyewe ambaye hata uongo ni nani kwanza?
Ah, watoto wote hawa mkubwa wao yule pale. So, ana ukubwa wote mimi namchukulia mzuri tu, si unajua.
Sikia mdogo wangu, sikia.
Eh, bigi.
Hapo penyewe mimi namuomba yule watoto wake.
Mimi napigwa kaa nyie hampo, si unajua. Watoto, yani mimi wamekuja wameniponda maskani na fuleshi mbele ya mama mtu, mbele ya familia yangu wamenigonga na wamechukulia baridi, si unajua si.
Au sio?
Na wameondoka na mchumba wangu dakika za mwisho sielewi yuko wapi ujue. Bigi Makwale mimi ndaua mtu hapa, si unajua.
Aha.
Ndo huyu mchumba mwenyezi, hana ukubwa wowote huyu mtoto. Mimi namchukulia mzuri tu namlia hadi ugali, si unajua.
Ndo analeta zeze huko. Au sio? Eh, ndo akajikuta
Vipi kwanza hapo, mbona umeingia
Vipi kuhusu nini?
ametoka Pezuru.
maskani asubuhi asubuhi?
Msomee kama Marume.
Umetoka Pezuru marume.
Unanielewa wewe mtoto bongo au wewe ni nani kwanza?
Mimi ndo mtoto wa Bongo. Mimi mtizi. Mimi mtizi Msaigoni, au sio?
Wewe unasebenza kama wapi?
Mimi nasebenza kama Mambele ila sio kama Sauzi.
Au sio?
Eh, unatoka Sauzi hapo unaleta kama vipi basi tu vibonde viruke tu hapo.
Hivyo unakuja maskani yako Vipi msela? Baba. Vipi msela, mimi nimekimbizana na kila aina ya wasela huko unavyojua wazee wa kila aina. Nimetoka Zimbabwe, kuna wazee pale, nimevuka boda mpaka nakuja huko, alafu nikuja nikutane na mtoto kama wewe mdogo ambao hujulikani hata jina yeye. Vipi kwanza?
Au sio? Mimi nasebenza 45 bila kuchoka, au sio? Sio pesa ila itikeli unazoleta itikeli sizo.
Amini bigi.
Umetoka Sauzi, ingia kwa mipango Bongo babu, vipi?
Amini, watoto wameleta dharau wote hao. Amini mchane.
Ina maana umetoka Sauzi umekuja kuleta ufala kama huo Bongo babu.
Ah, wapi tatizo je, mnaleta
Unaanza
Amini Bigi Makwale
uchumba.
kuwagonga madogo janja ya kitaa,
msomekezi.
Mimi naweza nikaweza wote nyie kwanza.
au si? Unatuweza au si?
Kama unayaweza bwaga kwanza zaga kama yeye baridi.
Kama vipi zipigwe basi Baridi au si?
Oh.
Shega idi.
Choro ndo zamaliza kishamba.
Siga.
Amini uhakika Bigi Makwale, Makwale. Muonyeshe. Muonyeshe Bigi. Oya Malume. Amini Bigi Makwale. Muonyeshe Bigi, si unajua? Muonyeshe, si unajua?
Piga za kistopa huyo, chapa za kistopa eh.
Chewa sio?
Huyo eh.
Chewa sio? Oya, huyu jamaa ameisha huyu.
Tulie huyo ameisha, anaisha maisha maskani yani.
Oya wewe. Huyu jamaa ameisha wewe.
Wanatuletea Jet sisi hapa, wanatuletea mtoto mwenyewe huyo eh.
Muonyeshe Bigi. Huyu muonyeshe Bigi. Analeta salamu mtoto.
Pia muonyeshe kwanza. Muonyeshe kwanza huyo. Oya tulia huyo malume. Hajui kitu.
Muonyeshe Bigi. Oya sana Bigi Makwale. Makwale, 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 Makwale. Sana Bigi.
Wewe tulia.
Oya kinda konda baba.
Wewe malume, malume, malume.
Oya mbona kipiga kisu? Mbona kipiga kisu? Oya kisu. Oya ameisha huyo. Oya.
Tulia.
Kisu sadaka za mwisho ndo nini? Maisha ya kweli gani? Kwenye maisha ya kweli hamna visu.
Oya vipi mierusho baba wewe?
Hamna visu kwenye maisha ya kweli.
Acha mierusho.
Muonyeshe huyo eh. Tulia wewe, tulia.
Basi kama
Haufai babu.
Tulia.
vipi pambano tuliandae tu.
Hizo mbingu sizo hizo.
Simuliandae vipi?
Unapigwa leo leo.
Tujishenge Bigi tuondoke.
Haipigwi.
Hakuna kupigwa kitu.
Eh, wanatuachia chimbo. Sisi tunaishi nalo fresh.
Hapa hapa.
Si mmetuachia chimbo.
Tunamiliki shingo yenu, madem zenu, babake, kila kitu tunamiliki.
Dakika za mwisho ndo amtusumbui.
Mnatumia visu tu, mnatumia visu.
Oya.
Si mmetuachia
Oya sikia wewe.
Watoto
chimbo? Mimi
Amtusumbui omi.
wadogo nyinyi.
nawaelekeza. Ili chimbo tunaishi nalo kibaharia na fresh.
Waelekeze. Na tunatamba sasa.
Eh, hivyo.
Tutatuambia nini?
Tamba pande zako, pande za watu stambe.
Pande zetu au?
Au
Ndio
Eh, Bigi
si
hivyo. Ile ile.
waelekeze.
umetoka Sauzi ingia Bongo, fanya michakato ya posho.
Mwenzako na kuwaza mwenzako, hisia zangu hizi hisia, nikikutazama zinaongea. Hisia hizi hizi hisia, mi kwako nishajifia, na nikikumisi moyo ta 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 la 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 ta la la, mpaka nahisi napaa nikikuona moyo ta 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 la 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 la, mpaka nahisi ukichaa moyoni, mpenzi wangu, mpenzi we, nakupenda wewe, Nimetekwa na upole wako, moyo mwili wangu, yote ni mali yako, unanituliza akili ukiniita dadi na kuita mami.
Kaka. Hey kaka. Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko shwari.
Pole na kazi.
Asante. Vipi wewe ndo mtoto wa mama Aisha hapo nyuma?
Hapana, mimi dada yule nilikuachia jana pesa yangu.
Wapi?
Hapo mbele barabarani.
Ah, pale barabarani.
Ehe.
Sawa, niambie.
Ah, unafanya kazi gani?
Ukiachana na hii mishemishe, mimi nafanya kazi zote. Kama una kazi ya kunipa wewe nipe tu, mimi nitafanya. Sawa.
Sawa.
Mimi si msimu.
Sasa nitapataje mawasiliano yako?
Sijajua kwa maana hata nikipata namba yako pia kukutafuta sio rahisi kwa sababu mimi nakuwa busy muda mwingi.
Sasa mimi nina shida sana na
Kwa sababu hata sijaelewa una shida gani na mimi. Una shida na maji au una shida na nini?
Hapana, sina shida na maji, nina shida na wewe uongozi.
Sijajua sasa kwa maana hata kukutafuta mimi siwezi. Nielewe tu kweli, siwezi kukuta.
Sawa basi, nitakuta namba
Sawa, lakini nitaandikia yako ya
chukua hata kijitanika kunywa.
Ukinitoka machoni sintamuona mwingine, ukinitoka akilini sintamuwaza mwingine. Umenikaa moyoni, umenifiti mwilini, wengine wa nini? Oh, wa nini? Nikilala mwenzako na kuota.